2025 2030, nayo sio nyingine katika eneo la utawala bora, kwamba tutakwenda kuhuisha mchakato wa katiba mpya. Sasa nimesikia kuna chama kimejitokeza kimeanzisha operesheni moja, wamesema wanaanzisha operesheni katiba mpya. Ya pili wameanzisha operesheni ya kuachiwa mwenyekiti wao wa chama. Natuma salamu kwao, lakini pia natuma salamu na kwa wana CCM. Mwenyekiti wa chama chetu, ukienda leo katika ngazi ya mikoa yote Tanzania nzima 32 kichama, ametuma magari kama vitendea kazi ili viongozi wa CCM waeneze itikadi ya chama chetu, waeneze sera ya chama chetu, waeneze ahadi za chama chetu. Ukishuka ngazi ya wilaya nako hivyo hivyo, tumetembezewa magari nchi nzima. Akaenda mbali mheshimiwa mwenyekiti katika kuhakikisha uhai wa chama na jumuiya zake, akashusha pikipiki Tanzania nzima katika kata kwa upande wa bara na wadi kwa upande wa Zanzibar. Kama hiyo haitoshi, mwenyekiti katika kuhakikisha chama hiki kinakuwa imara, akatembeza baiskeli nchi nzima katika eneo ambalo halijapaswa kuguswa, halijawahi kuguswa au kuguswa kwake ni aghlabu kwa mabalozi wote nchi nzima. Lengo viongozi hawa tueneze ilani ya chama chetu, lengo viongozi hawa tueneze sera za chama chetu, lakini lengo tuseme ahadi za chama chetu. Inasikitisha kinapotokea chama kinataka kupora ajenda ya Chama cha Mapinduzi ya kuhuisha na kurejesha mchakato wa katiba mpya, alafu wana CCM tumenyamaza. Ukiwauliza wana CCM wanakuambia tunamsubiri kawaida asemi. Ukiwauliza wana CCM wanakuambia tunamsubiri mwenezi asemi.